Meneja wa eneo hilo Bwana John Maftar alisikia mlio wa kitu kama risasi, ndipo alipoweza kushtuka, na katika harakati za kujaribu kujua na kuweza kubaini nini kilichokuwa kimetokea katika maeneo yake, ndipo alipoona mtuhumiwa sasa huyu Bwana Salum Othman akitoka na gari kwa kasi, ambapo polisi baada ya kupata taarifa hizi waliweza kuchukua nafasi zao kwa haraka sana, na hata walipofika hapo hospitalini walimbaini mtuhumiwa na kumkamata mara moja. Kwa hiyo mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na upelelezi unaendelea.
Tulipokea majeruhi wawili, mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume. Baada ya hapo, baada ya uchunguzi, ilionekana amevunjika mfupa wa paja, na baada ya hapo alipatiwa huduma ya kwanza na amepewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa mkoa, kwenda hospitali ya rufaa ya Bugando. Lakini majeruhi wa pili yeye amekuja na majeraha ya michubuko, na michubuko maeneo mbalimbali ya mwili wake ambayo yanaonekana ni machubuko kwenye mgongo pamoja na mikono na miguuni.
Wakati yule binti anamuona yule bwana amembeba yule mdada begani,
Damu zinadondoka.
alipomuona vile damu zinadondoka, yule binti akaomba, akapiga kelele kama kuomba msaada. Sasa alipopiga kelele vile, yule bwana naye kushtuka vile akawa amemtolea bastola kwa kama ishara ya kumtuliza kwamba atulie, yeye jamaa endelee na mambo yake.
Ya makachero wa jeshi la polisi, wapelelezi walikuwa tayari wameshataki maeneo yale, kwa sababu taarifa za yule mgonjwa wa kwanza, meneja aliyepelekwa pale, yule kijana aliyemwaisha hospitalini aliona ile gari. Kwa taarifa zikawa zimekamilika kwa mapema na jeshi la polisi likaweza kumweka nguvuni.